Yunus mwenyewe akajitosa ndani ya maji katikati ya bahari. Wakati anajitosa ndani ya maji, waqad wukila bihi alhutu, alikuwa ameshakabidhiwa samaki. Mwenyezi Mungu amemweka samaki ili ammeze Yunus. Hut, chewa. Kuna samaki mkubwa sana alikuwa anamsubiri Yunus. Falamma waqa, Yunus alipojitosa mwenyewe ndani ya maji, wenyewe hawakumtupa. Alipojitosa, ibtalaahu, yule samaki alimmeza Yunus mpaka tumboni. Faahwa bihi, akadidimia naye, akashuka naye ila qarari lardhi, mpaka kwenye kina cha ardhi pale bahari inapoanzia, mpaka chini kabisa. Subhanallah, ndani ya tumbo la samaki, na unakuwa hai. La ilaha illa Allah. Fasamia Yunus alayhi salam, Yunus alipokuwa katika tumbo la samaki akasikia tasbiha alhasa, mawe ya kule chini yanamtukuza Allah, mawe ya kule chini yanamtaja Allah. Fanada, Qur'ani inasema Suratul Anbiya sura 21 aya 87, fanada fi dhulumat, Yunus akamuomba Mola wake, akamlilia Mola wake, akamdhalilikia Mola wake, akambembeleza Mola wake. Fi dhulumat, katika kiza. Kwanza yupo ndani ya tumbo la samaki, na samaki yupo katika kina cha bahari, katika vina vitatu, kiza tatu. Anafanyaje? An la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Uradi huo akawa anasikia mawe kule chini yanasoma uradi huu, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yale mawe yalikuwa yanasema la ilaha illa anta, yale mawe ya chini kina cha bahari. Yunus ndani ya tumbo la samaki, na anasikia mawe yanaleta uradi huu ninaosoma hapa, la ilaha, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa, kuombwa, kusujudiwa, illa anta, isipokuwa wewe Allah. Allah, subhanaka, utakatifu wote ni wako. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nimekuwa miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi. Ni uradi ambao unamtakasa Allah na unakiri ndani ya uradi wenye kwamba ya Rab. Sasa hapa qala baadhi almufassirin, wanasema dhulmatu batni alhut, Yunus alikuwa katika kiza cha tumbo la samaki. Wa dhulmatu albahri, Yunus alikuwa katika kiza cha bahari. Wa dhulmatu llail, na Yunus alikuwa katika kiza cha usiku. Usiku yupo ndani tumbo la samaki na yupo katika kina cha bahari. Huu ni uradi ndugu zangu, unaitwa ni dhikrul karbi, ni uradi wa matatizo, uradi wa matatizo. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Uradi huu aliusoma Mtume Yunus alayhi salam, na yeye aliusikia chini ya kina cha bahari, akisikia vijiwe vile vya chini ya bahari vinasoma uradi huu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa riwaya sahiha, haijulikani riwaya sahihi kwamba vijiwe vile viliusoma uradi huu mara ngapi, lakini Mtume Yunus naye akawa anausoma, akausoma uradi huu. Riwaya ya kwanza wanasema Mtume Yunus alayhi salam alikaa ndani ya tumbo la samaki wiki moja.
Riwaya ya pili wanasema Mtume Yunus alayhi salam alikaa ndani ya tumbo la samaki mwezi mzima. Riwaya ya tatu wanasema Mtume Yunus alayhi salam alikaa ndani ya tumbo la samaki siku 3. Riwaya nyingine wanasema alikaa ndani ya tumbo la samaki siku 40. Mtume Yunus alayhi salam, ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa amempa mtihani huu. Na kuombeni ndugu zangu, uradi huu ni mkubwa sana, tufanye nyiradi sana. Nakumbuka nishakupeni uradi hapa ya Latif, si ndio? 16649, asema 16641. Ya Latif, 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 ya Latif. Maana yake naomba ewe ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Na ndio maana Mtume akatuambia alidhu biyadhal jalal wal ikram, karirini sana kusema ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Huu ni uradi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, au la hawla wala quwwata illa billah, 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 la hawla wala quwwata illa billah. Uradi wala hawla wala quwwata illa billah ni ibada kubwa sana. Na unaposema la hawla wala quwwata illa billah ni kanzu min kunuzil janna, ni account, ni salio, unajaza MB peponi kwa sababu ya la haula wala quwwata illa billah. Ukimaliza mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam sana, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hadithu sahih Mtume anasema kullu duain mahjubun, dua yoyote anayoiomba Muislamu inazuiliwa kwanza, hata yusalla ala nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana ndugu zangu? Tumsalie Mtume sana, salatu ala nabii. Man salla alayya salatan, atakayenisalia mimi mara moja mara moja, sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamsalia mara 10. Kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allah anakusalia mara 10, anakutakia rehma na maghfira mara 10. Ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 2 na kuwa 20. Haya, ukimsalia Mtume mara 10 na kuwa ngapi hiyo? Ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10, Allah anakusalia mara ngapi? Mara 100. Sasa unaweza ukaweka ada yako. Ndugu zangu, katika moja ya dosari tulizo nazo Waislamu wenzangu, tumeacha nyiradi. Hatuna muda wa nyiradi. Angalia lile bango pale katika msikiti wa Mwenye Mkuu, lile bango lile, zile ni adhkar, al-adhkaru baada salati al-mafrudha, al-adhkaru baada salati al-mafrudha, nyiradi baada ya sala za faradhi, zile pale tumewekewa pale, tunatakiwa tuzisome. Zile ni nyiradi amezifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amezifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi, nyiradi zile. Hatuna muda wa kuleta nyiradi, hatuleti nyiradi ndugu zangu. Baada ya sala, subhanallah, baada ya kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 3. Kisha unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Kisha unasoma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mpaka wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa alaliyyul azim. Kisha unasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. 90 ngapi hiyo? 99. Kisha unasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100. Kisha unamswalia Mtume Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kisha nyanyua mikono yako muombe Allah, sema na Allah, mbembeleze na Allah. Lakini tatizo letu hivi sasa, tukishatoa salamu tayari unamkuta mtu yuko kwenye simu hapa, yupo kwenye simu hapa, yupo kwenye simu. Ndugu zangu, hizi simu zinabaki, zitabaki duniani. Asiyerithiwa na asiyekufa milele na hatokufa ni nani? Allah. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, alhayyul qayyum alladhi la yamutu. Allah hafi. Wal insu wal jinnu yamutun. Mtume anasema majini na watu watakufa na malaika watakufa, viumbe wote watakufa, Allah hafi. Kwa hiyo tufanye nyiradi ndugu zangu, nyiradi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Unaweza ukaufanya uradi huu katika staili ya witri. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Unaweza ukafanya mara moja, mara tatu, mara tano, mara saba, mara tisa, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23 mpaka kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukapanga, una shida kama mtume wa Mwenyezi Mungu uradi huu ulimnusuru na dhiki, mimi na wewe itakuwaje? Usifanye leo kesho ukataka, hapana, fanya zaidi, fanya zaidi. Mtume Ibrahim alayhi salam alipotupwa katika moto, Ibrahim alipotupwa katika moto na Namrud, dikteta wakati ule, alionekana Ibrahim ni tatizo katika nchi la Uru, katika nchi ya Uru ambayo ni ndani ya Iraq. Iraq kuna watu watata, Iraq watata, na ndio maana Saddam alikuwa anawaweza. Mtu aliyeweza wa Iraq ni Saddam. Sasa hebu fikiria mpaka wanafika kuwafanyia ubishi mitume wa Mungu, wewe wanakufanya nini? Mtume Yunus walimfanyia ubishi, mwisho akasema bana, yenyewe siku tatu tu Mungu anakuondoeni, ngoja tu. Sasa Mtume Ibrahim alipotupwa katika moto akafundishwa uradi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hebu tusome hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hebu tusome hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hebu soma tena tena. Mtume Ibrahim alipousoma uradi huu, Allah akauambia moto uliokuwa Mtume Ibrahim alipokuwa amechomwa, akamwambia ya naru, wewe moto uliotengenezwa na hawa watu waovu ili wamchome mja wa Mungu, mtume wa Mungu, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, mimi Mungu nakwambia utakuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Moto haukumchoma Ibrahim, haukumchoma Ibrahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Chukua uradi huo hapa, unapiga hasbunallahu wa ni'mal wakil, huku unashambulia la haula wala quwwata illa billah. Hapa katikati unaweka nini? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alafu hapa nyuma unaweka salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu, huyu ni Mtume Yunus alayhi salam. Tumekwenda kutaja hizi nyiradi nyingine na hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa uwezo wa Allah, hata kama unatembea peke yako, una hofu ya jambo, piga hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah. Una hofu na jambo, una dhiki na jambo, piga hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Unaweza ukapiga baada salati alfajr 75, baada dhuhur 75, baada al-asr 75, baada al-maghrib 75, baada ya isha 75, na kila ukimaliza katika mara tano, sala tano zote unamswalia Mtume, halafu mwachie Mwenyezi Mungu akufanyie lile jambo ulilomuomba. Sio kwamba ni hapo hapo au kesho, hapana. Inawezekana akakufanyia hapo hapo na inawezekana akakuacha tu mwaka mzima unapiga, afu mwambia Sheikh Rusaganya vipi, au ule waradi nilikosea, ambia ndio hivyo hivyo. Yafalu Allahu ma yasha, Mungu anafanya atakalo.
Tumeelewana vizuri? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maana yake ni kwamba anatutosha Allah katika kila jambo baya, kubwa, dogo, zito, linalowezekana lisilowezekana. Hasbunallah, anatosha Allah wa ni'mal wakil, yeye ndiyo mbora wa kukabidhiwa mambo yote. Sasa unaposoma uradi huu umemuomba Mwenyezi Mungu ulinzi, alafu unamkabidhi kwamba ya Allah, ya Rab, wewe ndio utajua namna ya kunitosheleza katika hili jambo. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Mtu amepotelewa na mtu, sio katika masahaba, kapotelewa na mtu. Katika kupotelewa na mtu akamuomba Sheikh, na ndugu yangu amepotea, sijui yuko wapi, sijui kafa au hajafa. Maanake alikutwa pahala tu akachukuliwa yule bwana, hajulikani mpaka leo, mpaka leo hii miaka 6 iliyopita hii. Akaambiwa na shekhe, amka usali, lakini kithirisha sana kufanya la haula wala quwwata illa billah. Akafanya la haula wala quwwata illa billah kwa muda mrefu sana. Ambia ya Rabbi, nakuomba unionyeshe, ya Rabbi sijui jamaa yuko wapi, ya Rabbi ndugu yangu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ipo siku anaoneshwa katika usingizi, yule jamaa amevishwa sanda, katupwa barabarani na anaongea, na anaongea. Anashtuka, anarudi, anamuuliza Sheikh, Sheikh, ule uradi ulionipa ni huu hapa, nimeona hivi. Sheikh akamwambia endelea. Akamwambia na wasiwasi, huyu aishamuua huyu, hii ni taarifa ninapewa kwamba kishauawa. Sheikh akamwambia mimi sikwambii kauawa ama hajauawa, lakini huo ni uradi, endelea. La haula wala quwwata illa billah. Maana yake ukisoma la haula wala quwwata, maana yake ni kwamba wewe na wanadamu wote hawana uwezo wa aina yoyote, nguvu zozote, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana ndugu zangu?